So ladies and gentlemen, ni mimi hapa MC Clyde aka Zol Kabir tukiwa na mzito wangu hapa presenter.
Niite Presenter Aquinas na leo hii tushatua katika mji wa Bukura. Basi itakuwa tunaleta maswala ibuka ambayo basi inazidi kutrend katika taifa la Kenya, au sio?
Kabisa mzee. So karada subscribe kwa hiyo channel yetu kama kawaida. Finya pale the subscribe button, subscribe, like, comment, piga hizo mashare zote so that tuone pia tuna grow vile tunafaa tu grow.
Yaani usisahau kufanya hizo vitu kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa unatupiga jeki na kuweza kuhakikisha kwamba tunasonga mbele pamoja. Yaani tunasema no disappointment but ni kushikana mkono. Ai.
Hatukuangushi raundi, tuko Bukura. You are working on the boda boda stages na work na wase wote tuseme boda boda ya, we are in Kakamega literally in the much more in Ikolomani, so tuko Lurambi for now. So tunataka tuulize, tuongeleshe wase wetu wa boda boda, tuongeleshe wase wetu wote, alafu sasa tujue mambo iko namna gani.
Naam, tuingie site, hatutaki tubonge mingi wakati wino upo.
Unaitwa nani? Safi sana.
Naitwa Lewis Obadia.
Lewis Obadia. So we ni mwendesha bodaboda hapa Bukura?
Ndio.
Alafu sasa uko na pikipiki unabeba abiria. Hii masuala umesikia ya Murkomen ya kusema ya kwamba bodaboda wote wanafaa wavalishwe uniform.
Hiyo maoni ya Rumko ya huyu jamaa si mzuri, maana yake bodaboda, unajua unaweza kuwa unatoka hapa maybe unaenda ugeni kama kupeleka mahari, tunaenda na pikipiki, so siwezi vaa uniform pale nikienda kupeleka hata mahari, ha? So hiyo maneno ya Murkomen hatukuvaa uniform hiyo, sisi kama wana bodaboda tunakataa.
Na inasemekana ya kuwa pia kando na kuvaa uniform bado mnafaa mukuwe insured. Je, mko na insurance?
Okay, insurance ziko, but sasa insurance mtu anaenda kuchukua insurance kivyake, unaona, kwa sababu tuko na ya nani tofauti tofauti, So mtu mwenyewe anaenda kuchukua insurance yake kivyake, unless akipata ajali anaweza enda kujitibu ye kivyake.
Kampuni tofauti. Na, je, wewe unafikiria hawa waendesha bodaboda wote, wewe ukiwa mmoja wao, je, wamehitimu ama wamequalify kuwa madereva? Sababu magari kuna kuanga na wale wase wa driving license, vitu kama hizo.
Okay, si wote wako nao, maana yake ukiangalia license saizi mpaka ukuwe na karibu 15,000 ndiyo mtu upate kupata hiyo driving license. So si wote wako nayo, ni wachache.
Na mbona watu wa gari wanatafuta license hata kama niyo pesa mingi, na mbona pikipiki wasitafute? Na ama unafikiria aje serikali tuwekee budget ya license ikuwe chini so that watu wote waipate?
Okay, kwa maoni yetu wangeweka hiyo driving license ikuwe chini, ndio maana yake pia hata ule mtu wa chini anaweza ipata.
Okay, sawa sawa. So ni kitu gani ungependa kuambia bodaboda wenzako na wananchi wenzako?
Okay, ni ile tu hatuwezi tukatafuta hiyo nini hiyo driving license, but hiyo story ya kuvaa uniform sisi tunaona hapo ni ngumu, unless angesema bodaboda wote tukue kwa sacco moja na kila pikipiki inaweza patiwa namba tu, tunajua pikipiki namba fulani ye ni hapa Bukura na ni ya mtu fulani, kuliko kuvaa uniform.
Okay. So
Boda ukiangalia saa hizi ukienda sana uwizi hapa hivi mashinani imepunguka kwa maana ya bodaboda. Kutoka bodaboda ikuja usikii sijui vijana wameingia kwa boma mtu amekata mtu ama nini. So ni heri bei ya kama hiyo driving license irudi chini, tunaweza tafuta, alafu hata pia tena bei ya hizo pikipiki zinaweza rudi chini, lakini sisi bado tu tunaekelea maanani, hatuwezi tukavaa uniform maana yake the way nimetangulia kusema mwanzo, hizo bodaboda zinatusaidia kwa mambo mingi. Ninaweza kuwa naenda matanga, napeleka mtu ugeni fulani, ile ugeni kubwa, na inafaa pia mimi nivae at least official, kwa sababu sasa ikiwa tunavaa uniform na uniform maybe ni pesa tena bado kushona.
Na reflectors, mbona wengi hawana reflectors? Na ni reflector ni kitu affordable na inapatikana kwa urahisi.
Okay, unajua sasa Reflectors, ukiangalia reflectors zenye ziko kwa wingi, okay, reflectors ziko and but so utapata mtu amekupatia reflector utembeze jina yake, unaona?
So kuna kitu ingine Murkomen aliongea kuhusu kila mmiliki wa pikipiki atakuwa na kitu inaitwa good conduct. Sijui tena hiyo unasemaje?
Okay, good conduct si mbaya kwa sababu hiyo good conduct nikipata shida, hiyo good conduct inaweza ya kunisaidia. So hiyo si mbaya vile.
Kwa hivyo unahimiza wenzako wakaweze kuichukua.
Yeah.
Sawa, wacha tuongee hapa na chairman wetu mpya sana hapa wa Bukura. Baba, habari yako?
Nzuri, iko salama.
Uko salama? Tukuita nani mzee?
Agri Inyangala Akatu.
Agri?
Inyangala Akatu.
Okay, Mr. Agri, tunaulizia tu, tunasisitiza tu kwa ile mapendekezo ya serikali kuhusu mambo ya usalama kwa pikipiki. Je, wewe unaonelea vipi mambo ya Murkomen?
Hiyo mambo ya movement iko sawa kwa sababu boda kuna vijana wameingia, wengine wakora na wengine wamekuja kazi, na mimi kama chairman napongeza hiyo shughuli kwa sababu inaweza leta uwazi katika boda, tujue wale wenye wanafanya boda wazuri na wale wabaya.
So unamaanisha jamaa kitu wamesema iko sawa.
Naona iko sawa.
Na sasa wewe kama chairman wa stages za Bukura, je, ni mapendekezo gani kulingana na wewe unaona ni kama stage zinafaa zibadilishe ama ziongeze?
Sisi kama hapa Bukura tumeregister boda, tuko na kila data ya boda. Tukipatikana boda amefanya kosa, tunaenda kwa rekodi yake tujue anakaa stage gani na chairman wake ni mgani, alafu tunachukua hatua kama sisi boda.
Hili suala la wizi kutumia bodaboda, je, limekuwa miongoni mwa hii Bukura kweli?
Wizi boda si wezi, kwa sababu pikipiki kila mtu anaweza tumia pikipiki na mtu anaweza hata kuna wale private wenye wako na pikipiki zao, lakini ikionekana mahali pikipiki iko mahali wanasema ni boda. Na sisi boda tumeregister boda, tuko na data zao, tunajua wale wazuri na wabaya.
Kuna wezi wanatumia pikipiki. Shukran sana. So labda kitu gani ingine ungependa kuambia wananchi kuhusu mapendekezo na kila kitu, maybe kwa ushauri wako?
Mimi kama chairman naambia boda zangu wenye wameregister, tutakuwa na mpango kila pikipiki ikuwe na namba yenye inajulikana ni stage gani, na zile zenye zinafanya uhalifu zitakuwa zinajulikana, hazitakuwa na.
Jina mzima unaitwa nani mzee?
Livingstone Mtule kutoka Middle Stage.
Livingstone.
Yeah.
We ni mtu hapa Bukura.
Kabisa.
So nikuulize, tunarudia tu swali moja, sijui unafikiria aje hii mambo ya serikali kusema ya kuwa bodaboda wote lazima wavalishwe uniform na bado wachukue na insurance, wakuwe na inaitwangaje hiyo cover
Kuhusu kitu ya kwanza, serikali inatakana elewe bodaboda ni biashara kama ile ingine. Biashara wewe bodaboda unaenda kununua mafuta shilingi 100, at least pia hiyo 100 umeniweka kwa mafuta, kuna kitu kidogo utatengeneza kwa hiyo shilingi 100. Ni biashara kama ile ingine. So ukianza kulazimisha mwanabiashara avae jezi,
uniform.
kitu ya kwanza uniform, hawezi kaa na hiyo uniform siku mbili, utakuwa mchafu. Utabeba nani ukiwa mchafu?
Hakuna.
Italazimisha wewe mwenyewe bodaboda ununue uniform kama ngapi? Mbili, tatu.
Mbili. Ehe.
Kwa nini? Wewe unataka usomeshe mtoto na pesa ingine unaweka kwa uniform. Alafu wanasema sisi tutafute good conduct. Kama bodaboda good conduct inatusaidia nini? Kitu ya kwanza. Nitakana ujue mwana bodaboda ukimweka kwa masharti ingine ngumu, na ni mwana bodaboda ni mtu mwenye ako na biashara ndogo, nitaka imsaidie tu kwa kutoka kiwango kimoja kwenda kingine, ili ajihitimu, asikuwe mwizi, asikuwe mtu wa kuombaomba kama wale watu wengine. Kwa hivyo serikali pia nitakana iangalie bodaboda wa kawaida anafanya kazi gani na ama anaweza msaidia vipi. Lakini ukianza kuleta masharti kwa bodaboda, tukuwe na jezi, mara tukuwe na zile vitu inaitwaje, mara reflector.
Good conduct
Reflector unafua leo, kesho ishakuwa imeraruka.
imepotea.
Nyingi tumepatiwa zile za waheshimiwa.
Yes.
Umebeba.